Basi wale ambao tumepata nafasi wakati mwingine ambao Bwana ametujalia kwa ajili ya kujifunza, nipende kuwakaribisha wote ambao mnanitazama na kunisikiliza kupitia media hii ya The Final Warning TV. Leo ni siku nyingine ambayo Bwana ametupatia nafasi kwa ajili ya kujifunza neno lake. Basi pasipo kupoteza muda, niwakaribishe tupige magoti tuombe ili tuende kuanza kile ambacho ninatamani, kile ambacho Bwana anatamani tujifunze pamoja katika siku ya leo. Tuombe. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu, tunasema asante kwa wakati huu mwingine ambao umetujalia, umetupatia kwa ajili ya kujifunza kweli za neno lako. Tunaomba uwepo wa Roho wako Mtakatifu ukafungue akili zetu na mawazo yetu, tukapate kuelewa kile ambacho utazungumza nasi kwa muda wote ambao utakuwa pamoja nasi. Ni furaha kwetu kwamba leo tena umetupatia fursa hii. Ni tamanio letu kwamba ujumbe ambao unatamani kuzungumza na sisi katika siku ya leo tukauelewe, lakini tukaweze kuweka katika matumizi katika maisha yetu ya kila siku. Neema yako yatosha, tunaamini utazungumza na kila mmoja kwa namna upendavyo wewe kupitia jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo. Amen. Leo tutaenda kuanza tafakari ya somo letu katika kitabu cha Mika, lakini somo ambalo tutaenda kujifunza ni somo la pekee sana, na niombe usikivu wako, muda wako ambao utautumia na ule ambao Bwana ataruhusu tuutumie katika wakati huu, tuutumie katika kujifunza kile ambacho anatamani kuzungumza na sisi, kitu cha pekee sana. Na somo ambalo tutaenda kujifunza leo, tutaenda kuangalia ndugu kusalitiana, lakini tutaenda kuona viongozi kuwasaliti washiriki. Tutaenda kuona namna gani viongozi kujipanga kuwasaliti washiriki. Tutaenda kuona kile ambacho kinaendelea katika wakati huu, lakini hatari ambayo tunaiona kwa wale ambao ni watu wa Mungu. Nini ambacho Bwana anatamani kutuamsha na kutuonyesha ili tupate kujiandaa, tujiweke tayari kwa kile ambacho kinaujia ulimwengu huu. Tutaenda kuangalia kile ambacho kinatokea katika kanisa hasa la Waadventista wa Sabato. Kumbuka tumekuwa tukizungumza kwa nini hasa tunalenga moja kwa moja kwa imani ya Waadventista wa Sabato. Tumekuwa tukijifunza kuhusiana na kufungwa kwa mlango wa rehema, na tumejifunza rehema hii inaenda kuanza kufungwa kwa nyumba ya Mungu ambayo ni kanisa la Waadventista wa Sabato. Kwa hiyo Mungu ana ujumbe wa kuzungumza na Waadventista wa Sabato kabla hajazungumza pia na watu wengine, lakini wakati huo ulimwengu mzima unaandaliwa kwa ajili ya vita kuu ya mwisho, pambano kuu la mwisho. Lakini hii nyumba ya Israeli ni lazima iandaliwe kuona kwamba ni namna gani wanaweza kuepuka, ni namna gani wanaweza kushinda katika jaribio zito ambalo liko mbele yetu. Kwa hiyo ndiyo sababu kwa nini tunatumia muda mwingi sana kutafuta namna ya kuwajenga watu wa Mungu, kuwaonesha watu wa Mungu wa Adventista wa Sabato nini cha kufanya kwa ajili ya wokovu wa maisha yetu. Kwa hiyo kwa wewe ambaye umetumia muda wako kusikiliza, nikupe tahadhari kwamba ujumbe huu utakuwa ni kwa wale ambao wana uchungu kwa kuona roho za watu zinapotea. Kwa wewe ambaye una uchungu wa jinsi kuona roho za wengi zinaangamia kwa kutokujua ukweli, lakini kwa kutokujua maarifa, utaona umuhimu wa somo hili. Lakini kwa wale ambao tu wamezoea, kwa sababu wako wengine ambao wamezoea tu kudhihaki, hata kama ni ukweli anadhihaki, hata kama yani hajawahi kutumia muda kukaa kusikiliza, huenda usione ni ujumbe wa maana. Lakini ninatamani kuona kwamba kila mmoja atakayetumia muda wake, kila mmoja atakayepoteza ama ni bando lake, aone kwamba ni kitu gani amepiga hatua katika kusikiliza ujumbe huu ambao Bwana ametupatia katika siku ya leo. Kwa hiyo tutaenda kuona viongozi wa General Conference, hao ndio nazungumzia General Conference, viongozi kuungana kwa ajili ya kuwadanganya Waadventista wa Sabato. Viongozi wa General Conference specifically ama moja kwa moja tunamzungumzia Kiongozi ambaye hivi karibuni amepita katika muhula wake aliyekuwa President General Conference Ted Wilson, lakini tutaenda kumgusia na huyu ambaye ameingia hivi karibuni Erton Köhler, na wameungana kwa pamoja kwa ajili ya kudanganya ulimwengu. Kwa hiyo tutaenda kuangalia namna gani Waadventista wa Sabato ambao wanachukulia mambo haya kirahisi, wengi wataenda kupotea pasipo kuelewa kabisa, wengi wanaenda kupotea, na nitaenda kugusia kile ambacho kiongozi huyu amezungumza kabisa kwa mdomo wake, kile ambacho amekitamka kuhusiana na wale ambao wanajaribu kuonyesha mambo haya, yeye akiona kwamba wanatembea katika mwelekeo usio sahihi, na aliongea kwa dhihaka kabisa. Utaenda kuona namna gani watu wa Mungu tunapaswa kujiandaa kulingana na kwa wakati ambao tunaishi karibu kabisa na kufungwa kwa historia ya ulimwengu. Mika sura ile ya 7, kitabu cha Mika sura ya 7, mjumbe wa Mungu anasema, ole wangu, maana mimi ni kama hao, ni kama hapo walipokwisha kuyachuma matunda ya wakati wa hari, kama dhabibu zichumwavyo baada ya mavuno, hapana shada la kuliwa. Roho yangu inatamani tini, roho yangu inatamani tini ivayo kwanza. Fungu la pili anasema, mtu amchaye Bwana ametoweka, asionekane katika nchi, wala hapana mtu mwenye adili katika wanadamu. Wote huotea ili kumwaga damu, kila mtu kumwinda ndugu yake kwa wavu. Mika anasema mtu amchaye Bwana ametoweka, mtu mwenye adili ametoweka. Wote wanafanya kitu gani? Anasema wote huotea ili kumwaga damu, kila mtu humwinda ndugu yake kwa wavu. Kila mtu humwinda ndugu yake kwa wavu kwa ajili ya kumwangusha. Kila mtu anamtegea mtego ndugu yake. Mtu mwenye haki ametoweka katika nchi, mtu mwenye adili ametoweka katika nchi, mtu amchaye Bwana ametoweka katika nchi. Na kumbuka tunapozungumzia kumcha Bwana, kitabu cha Mithali 8 mstari wa 13 tunaambiwa kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kumcha Bwana ni kuepuka uovu, kiburi na majivuno na kiburi na majivuno na njia mbovu nazichukia. Katika kitabu hiko cha Mika sura ya 7 mstari wa 3 anasema mikono yao inayashika mabaya, wayatende kwa bidii. Na nitaenda kwa taratibu sana ili kile ambacho ninatamani tukielewe, kila mmoja tuuelewe kwa namna ambavyo Bwana anatamani. Tuendelee katika fungu hilo la 3, anasema mikono yao inayashika mabaya, wayatende kwa bidii. Mtu mkuu aomba rushwa, kadhi yu tayari kuipokea. Mtu mkubwa hunena madhara yaliyomo moyoni mwake, hivyo ndivyo wayafumavyo hayo pamoja. Kwa hiyo Mika anatuonyesha kwamba mikono ya watu inayashika mabaya ili wayatende kwa bidii. Kwa hiyo unaona watu wamedhamiria kutenda mabaya, wamedhamiria kuyatenda mabaya kwa bidii, si taratibu, kwa bidii, wayatende mabaya kwa bidii. Anasema mtu mkuu aomba rushwa. Kiongozi ndiye ambaye anaomba rushwa, ambaye alitarajiwa apinge rushwa, lakini yeye ambaye ni mkuu anaomba rushwa, anaomba rushwa. Hebu chukua mfano, ninakupatia kama mfano yule ambaye anaweza akawa kwa mashirika kama ya Tanzania. Tunajua shirika ambalo lina shughulika na masuala ya rushwa, TAKUKURU. Hebu chukulia kiongozi wa TAKUKURU anaomba rushwa, inaleta maana gani? Hebu chukulia askari, sikia, anasema hivi, kadhi yu tayari kuipokea. Hebu chukua askari yuko tayari kupokea rushwa. Na kumbuka, unapopokea rushwa nini kinafuata? Unaenda kuipotoa hukumu. Unatoa hukumu ambayo si ya haki. Kadhi yu tayari kuipokea rushwa. Anasema mtu mkubwa hunena madhara yaliyomo moyoni mwake, hivyo ndivyo wayafumavyo hayo pamoja. Mtu mkubwa, kiongozi, ananena yale ambayo ni madhara. Kwa nini anatajwa ni madhara? Yaani ni mawazo ambayo yako moyoni, lakini yanapotolewa nje. Kumbuka Yesu alizungumza kwenye kitabu cha Marko 7 mstari wa 19 mpaka 20, akizungumzia nini ambacho kipo ndani ya moyo wa mtu. Maovu, Wivi, tamaa mbaya, uasherati. Alitaja hivyo viko ndani ya moyo wa mtu. Kwa hiyo mtu mkuu, kiongozi hunena maneno ambayo tunaambiwa unena madhara yaliyomo rohoni mwake, yaliyomo rohoni mwake. Na tutaenda kuona ni namna gani viongozi wamejitoa kudanganya, wamejitoa kudanganya, wamejitoa kudanganya. Lakini utaenda kuangalia wakati wa wafalme walipokuwa wakiachia ngazi, unaona mfalme huyu amepita, alafu utaambiwa mfalme huyu akatenda yaliyo maovu machoni pake, lakini akapumzika. Kwa hiyo wasifu wa viongozi wa Israeli ulikuwa ni mbaya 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 mbaya. Wachache tu ambao walikuwa wakizungumza kina Yosia, wachache ambao walikuja baadaye ambao walikuwa wametenda mazuri machoni pa Bwana, akina Daudi, lakini wengi mwisho wao ulikuwa akatenda yaliyo machukizo mbele za Bwana. Mwisho wake akatenda yaliyo machukizo mbele za Bwana. Rehoboam, Yeroboam, Ahabu, Omri, wote unaishia unaambiwa akatenda yaliyo maovu machoni pa Bwana. Lakini utaangalia hayo ndiyo ambayo ni matokeo yanaendelea pia katika nyumba ya Israeli, kanisa la Waadventista wa Sabato. Wenda kama Ted Wilson tutaenda kuangalia ili tuone ni ujumbe ambao si kwa ajili ya chuki, si kwa ajili ya chuki. Ninatambua hawa ni viongozi, natambua hawa ni viongozi waliowekwa, lakini viongozi wanapaswa kuwa mfano, kuwa mfano kwa ajili ya watu wengine, kuwa kielelezo. Timotheo wa kwanza 4 mstari wa 12, tufike hapo msikilizaji, ili kwa wewe ambaye ni kiongozi usiishie kusema tu, usimnyoshee kidole mpako mafuta, usimnyoshee kidole yule ni askofu, ni president wa union, president wa wapi, msimnyoshee kidole. Hapana, hatutakiwi kufika hapo mpenzi mtazamaji. Gospel Workers, kitabu cha Gospel Workers ukurasa wa 150 ya kwanza tunaambiwa dhambi ambazo ni za wazi, public sin, lazima zisipite pasipo kukemewa. Kwa sababu nini kinatokea? Watendakazi wa Injili, ministers, wahudumu, wachungaji wanasema wasilalamike kwa kuona kazi yao haina matunda, wakati ambapo wanatumia muda mwingi kwa ajili ya kulia amani, wakati Mungu hakusema amani. Kwa hiyo viongozi wasiishie kutishia, usinyoshe kidole. Daudi angefanya hivyo hadi leo asingeokolewa, asingeokolewa. Badala yake ni lazima viongozi hawa watumie muda kukaa chini. Je, madai haya tunayoambiwa ni ya kweli ama ni ya uongo? Na kama ipo ni ya kweli, nini kitupasacho kutenda? Roho Mtakatifu ataambia tubuni, tubuni, dhambi zenu zipate kuondolewa. Lakini kama atakaza shingo na kusema hapana, msipake mpako mafuta, mpako mafuta, hawataokolewa, kwa sababu itakuwa ni kiburi na kumkufuru Roho wa Mungu ambaye anasadikisha ndani ya mioyo yao kwa ajili ya kuokolewa. Timotheo wa kwanza, waraka wa kwanza wa Timotheo 4 mstari wa 12 anasema hivi, 4:12, 4:12 Timotheo wa kwanza anasema mtu awaye yote, mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani safi. Viongozi ni lazima wawe kielelezo, to be a pattern, kama vile ambavyo Kristo alivyo kielelezo kwetu. Na ndicho Kristo anachotamani kuona kwa viongozi, viongozi wa kanisa, wachungaji, presidents, wakatibu, wawe vielelezo ili watu washiriki. Ni lazima waige kutoka kwa viongozi wao, na kwa namna yoyote ile lazima viongozi watawaathiri washiriki hao, lazima watawaathiri, kwa sababu vitu vingi wataiga, wataangalia ni namna gani mchungaji wangu anaishi. Ndio maana unaweza ukafundisha ujumbe ukaeleweka, lakini mtu akasema mbona sijajifunza hivyo kwa mchungaji wangu? Mbona padri wangu hajaniambia hivyo? Nyie mnatuambia kwamba Sabato ni siku ya Jumamosi. Nyie mnatuambia kwamba wafu hawajui neno lolote, lakini mbona padri wetu hatuambii hivyo? Kwa hiyo viongozi wana nafasi kubwa sana, wana nafasi kubwa sana, kubwa sana ambayo kama wataitumia vizuri, Italeta uongofu kwa watu wengine. Na usisubiri kiongozi, si kiongozi mpaka uwe kwenye ofisi ukawa kwenye ofisi kama ni mchungaji, ukawa ni president. Kiongozi ni wakati ule ambao unakuwa na influence fulani kwa jamii. Influence kwa jamii. Unapokuwa na influence fulani kwa jamii ya wanaokuangalia, kwa jamii ya wanaokusikiliza, Mungu anakuchukua kama kiongozi. Anakuchukua kama kiongozi. And you have to be a pattern. Lazima uwe kielelezo kwa sababu umeshawekwa katika mahali ambapo wengi wanakutazama, wengi wanaangalia unachokifanya na wengine wanatamani kuiga unachokifanya. Kwa hiyo ni lazima uwe kielelezo katika nini? Tumeambiwa katika usemi, katika mwenendo, katika moyo safi, lazima uwe kielelezo. Kwa hiyo viongozi hawa wa General Conference tungetegemea wangekuwa kielelezo katika usemi, kitu gani wanachokizungumza, katika mwenendo, matendo wanayoyafanya katika uongozi wao, management yote yalipaswa kuwa kielelezo. Kumbuka hawatazamwi tu na Waadventista wa Sabato katika ulimwengu huu wa utandawazi. Nasema ulimwengu wa utandawazi ambapo unaweza tukazungumza hapa leo, lakini ukazungumza ulimwenguni kote, na ni fursa ambayo lazima tuitumie pia kwa ajili ya kueneza Injili, maana Mungu ameifungua. Unaweza ukazungumza upo Tanzania, lakini ukazungumza ukasikika ulimwenguni kote, katika ulimwenguni huu. Kwa hiyo kila ambacho utakizungumza publicly, hasa katika njia kama hizi za mtandao, ni lazima ukizungumze kwa uangalifu mkubwa sana, kwa sababu utasikilizwa na watu wengi. Wengi wataangalia, wengi watasikiliza, wengi watachukua msimamo wako, watachukua sentensi yako, watachukua sentensi zako na kuziweka kwenye maisha. Sasa kama ni kiongozi ambaye unaongoza jamii ya watu kama president wa Waadventista wa Sabato, lazima uzingatie kwamba nitakachokizungumza ulimwengu utakichukua kama ni kiongozi wa dini. Na wako wengine ambao wanaamini viongozi wa dini hawakosei. Wapo wanaoamini kwamba viongozi wa dini ni watakatifu kama ilivyokuwa kwa marabi wa zamani. Waliamini hawa marabi hawakosei, hawafanyi dhambi. Kwa hiyo waliwaweka kwenye daraja fulani ambalo ilikuwa ni utakatifu wa hali ya juu. Ndio maana marabi hao walimchukia Yesu alipokuja na kuanza kufichua maovu yao na kuanza kuwaonesha kana kwamba kile ambacho watu walikuwa wanawachukulia ni tofauti na halisi walivyo. Ndio maana walimchukia Yesu. Ndio maana alimchukia Yesu. Twende Mika sura 7. Mika sura 7 mstari wa 4 anasema, mtu aliye mwema miongoni mwao ni kama mbigili. Mtu aliye mwema miongoni mwao ni kama mbigili. Na tunaona kile ambacho kimetokea General Conference Session, uchaguzi uliopita General Conference Session, nini kilifanyika? Uchaguzi wa kumchagua president mwingine ambaye ndo amemchagua huyo Erton Köhler, president mpya. Lakini katika mashauri yao tutagusa baadhi machache tu, lakini tutaenda kuona kile ambacho nimekuambia tangu mwanzo. Viongozi hawa Ted Wilson pamoja na Erton Köhler wamejiunga kwa ajili ya kuwadanganya Wasabato. Ajili ya kuwadanganya Wasabato. Wamejiunga kudanganya Waadventista wa Sabato. Sikia, anasema mtu aliye mwema miongoni mwao ni kama mbigili. Akitokea katikati ya kusanyiko, mtu ambaye ni mwema, mtu ambaye ni mnyofu, mtu ambaye anajali kutenda haki, anaonekana kama mbigili, anaonekana kama mwiba, anaonekana kuwa ni chukizo. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Tusome hapa, nitakwambia sababu. Anasema mtu aliye mwenye adili miongoni mwao ni mbaya kuliko boma la michongoma. Mtu mwenye adili, upright people, mtu mnyofu. Kama adili inatumika uprightness, unyofu. Mtu mnyofu, mtu ambaye hapendi kuzungumza eti rangi ya dark blue akasema hii ni nyeusi kwa sababu inalingana lingana. Mtu ambaye anazungumza this is white and this is black.
No compromise. Katika Selected Messages book 2 kurasa sura ya 47 tunaambiwa zera hatupaswi kucompromise, hatupaswi kucompromise. Mtu mwema katikati yao Israeli, mtu mwema katikati yao Israeli anaonekana kuwa kama mbigiri, anaonekana kuwa chukizo, anaonekana asiyefaa kuwepo. Kwa sababu gani? Anapinga mashauri maovu. Mtu mnyofu, anasema mtu mnyofu miongoni mwao ni mbaya kuliko boma la michongoma. Hebu fikiria michongoma, wale wanaojua miiba ya michongoma, wale wanaofahamu miiba ya michongoma, ile michongoma ambayo ukiangalia, ambayo imekomaa kabisa, mwili unasisimka, hata kuingizwa tu unaogopa. Sasa hawa wanamchukulia mtu mnyoofu, upright people, ni mbaya kuliko boma la michongoma. Yaani ni heri urushwe kwenye chumba kilichokuwa na michongoma kuliko kukaa na mtu mnyofu, kuliko kukaa na mtu mnyofu. Sikia sasa, Bwana anasema hivi, hiyo siku ya walinzi wako, yaani siku ya kujiliwa kwako imefika. Sasa kutatokea kufadhaika kwao. Mungu ni mwenye rehema. Kama angetenda instant kwa yale ambayo viongozi wamekuwa wakiyafanya, huenda viongozi wengi wangesha kufa muda. Kama angetenda kama ilivyotokea kwa Anania na Safira, kama angetenda kwa namna ile, viongozi wengi wa Adventista wa Sabato, viongozi wengi wa Adventista wa Sabato wa ngazi za juu, huenda angesha kufa, kwa sababu viongozi wengi wametumia mimbari kudanganya, mimbari kudanganya, kwa sababu tu ya maslahi yao binafsi, maslahi yao ya mafanikio ya kiulimwengu, maslahi yao ya mafanikio ya kidunia, wameamua kudanganya. Wengi wangeambiwa na kama alivyoambiwa Anania na Safira, Anania na Safira, hamkutudanganya sisi, mmemdanganya Roho Mtakatifu, mmemdanganya Mungu aliye kati yenu. Lakini Mungu ni mwenye rehema, pamoja na uasi mwingi ambao wanaofanya hadharani, uasi mwingi wanaofanya, lakini Bwana ameendelea kuwapatia nafasi. Bwana ameendelea kuwapatia nafasi, kuwapatia nafasi ya upendeleo, ili kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kuwaita wapate kutubu. Lakini hawawezi, wengi hawatubu, wanaishia bado kuchukia wale ambao ni upright people, wale ambao ni wema katikati yao, wanaojaribu kuwarejesha kwenye misingi ya ukweli, wanaojaribu kuwarejesha kwenye imani ya msingi ya kweli ya Waadventista wa Sabato, our true foundation, our sanctuary message. Wanaojaribu kuwarejesha huko wanaonekana kama mwiba, wanaonekana kama mbigiri, wanaonekana ni wabaya kuliko michongoma. Huenda wengi wameshakuwa wakiita, tumekuwa tukisikia hawa ni waasi, offshoot. Na utaenda kumsikia Ted Wilson akizungumza kwamba hao watu ni just a minority of people, ni kakundi kadogo tu ambao wanapinga vitu, wanapinga pinga tu, wanapinga pinga kila kitu wanapinga. Tegemee kwamba huyu president atawapenda watu wao, lakini Bwana anasema siku hiyo, siku hiyo ya walinzi ya kujiliwa kwako, ee Yerusalemu, imekuja. Nini kitatokea? Kufadhaika tu, kufadhaika. Katika kitabu cha Yeremia, kitabu cha Yeremia anasema tulitazamia kupona, tulitazamia amani, lakini nini kimekuja? Tazama, ni kufadhaika. Hakuna kupona kuliko kuja. Wengi wakati tunatazamia amani kwa sababu ya kukumbatia tu maslahi yetu binafsi na kutetea uongo hadharani, kwa sababu ya kutetea maslahi yetu, kutetea status, kutetea umaarufu, kutetea popularity, tunakuwa tayari kudanganya, Tayari kudanganya. Fungu la 5 anasema msimwamini rafiki, msimwekee kiongozi tumaini. Bwana anasema don't trust a friend. Msimwamini rafiki, msimwekee tumaini kiongozi, msimwekee tumaini kiongozi. Sikia, ilinde milango ya midomo ya kinywa chako, ili mkeo alalaye kifuani mwako asijue habari, asijue habari. Nilikwambia mwanzoni, tupo katika ulimwengu ambao kila neno ambalo tunalizungumza ni lazima tulizungumze kwa uangalifu mkubwa, hususan kama hivi ambavyo ninazungumza na wewe public, na najua ujumbe unaenda ulimwenguni kote. Kwa ni lazima nijue ninazungumza na wewe kitu gani, nazungumza na wewe kitu gani. Kila sentensi, kila kauli ya watumishi wa Mungu katika siku hizi za mwisho itapimwa. Kila kauli, kila sentensi ambayo utaizungumza itapimwa. Na sisi kila kauli, kila sentensi yoyote utakaosikiliza kwa mhubiri yeyote ni lazima ipimwe kwa hivi ndivyo asemavyo Bwana, kwa sababu madanganyo ya shetani leo yatakuwa ni yamesukwa kwa ujanja kiasi kwamba ni lazima tusikilize sentence kwa sentence, kauli kwa kauli, neno kwa neno. Ni lazima tupime tuipime kwa kuilinganisha na Biblia. Sikia, anasema kwa maana mwana humwaibisha babaye, na binti huondoka ashindane na mamaye, na mwanamke aliyeolewa hushindana na mamaye. Adui za mtu ni watu wa nyumbani mwake mwenyewe. Adui za Waadventista wa Sabato ni Waadventista wa Sabato wenyewe. Adui hatatoka nje, hatatoka nje. Yule ambaye ataenda kuwasaliti Waadventista wa Sabato after the mark of the beast crisis, baada ya jaribio la chapa ya mnyama, baada ya jaribio la sheria ya Jumapili, yule ambaye ataenda kuwasaliti Waadventista wa Sabato ni Waadventista wa Sabato wenyewe. Kitabu cha Isaya 9:16 anasema wawaongozao watu hawa, wawaongozao watu hawa ndio wakoseshao, na hao walioongozwa nao wameonekana ya kuwa wamekuwa na hatia, wamepotea. Wale ambao watakuwa ni wabaya, adui wakali, sio watu wa nje, ni adui wa ndani. Adui wa familia hatoki nje ya familia, ni adui aliye ndani ya familia. In fact, familia haibomolewi kwa mashambulio ya nje, ni mashambulio ya ndani. Mashambulio ya ndani. Hakuna mtu mwingine ambaye ataweza kubomoa familia. Ndio maana Mithali nasema mwanamke mpumbavu huivunja nyumba kwa akili zake mwenyewe, kwa mikono yake mwenyewe. The same as kwa mwanaume mpumbavu. Hakuna anayetoka nje kuja kubomoa nyumba yako, unaibomoa wewe mwenyewe. Adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Taenda kuona adui za Waadventista wa Sabato ni wale wa Waadventista wa Sabato wenyewe. Waadventista wa Sabato wenyewe. Ted Wilson akizungumza, akirejea kipindi kile cha session iliyopita 2021. Nini ambacho kilitokea 2021? Tunajua kuanzia 2019, 2020 kulikuwa na pestilence 19, ugonjwa 19. Lakini 2021 ikaja sumu 19. Nitatumia maneno hayo mbadala kulingana na nimekuambia ni lazima uwe mwangalifu unachokizungumza ili ujumbe pia ukufikie. Maana yako maneno ukiyazungumza huenda somo hili lisikufikie. Kwa hiyo 2021 ikaja sumu 19, sumu ya Babeli, uchawi wa Babeli, famakia 2021. Na hii ilikuja kuwa ni jaribu kwa Waadventista wa Sabato. Je, viongozi wangeipokeaje sumu hii? Ulimwengu, madaktari wa kidunia wengi walizungumza, viongozi wa kidunia wengi walizungumza kwamba hii haina usalama. Hatuwezi kutumainia kitu ambacho kimetokea for sudden, alafu sudden kinataka kuingizwa katika miili ya watu. Lakini kanisa lilichukua msimamo gani? Lilichukua msimamo gani? Wakiwa katika session hiyo, mtu mmoja alijitokeza kuuliza, akiwaambia hii mada ni ya msingi, watu wengi na wafahamu wamepotea. Akataja na saini za watu, wachungaji, viongozi. Lazima tuiweke kwenye ajenda, tujadili tunafanya nini.
Korona imesababisha matatizo mengi kwa kanisa letu, imesababisha matatizo mengi kwa washiriki wetu.
COVID has caused a lot of problems in our church, and it's caused a lot of problems for our members. I would like to propose that we discuss the position that the church has taken on the vaccines, specifically related to the statements of 2015 and 2021.
Na ningependekeza kwamba kanisa lingejadili juu ya nafasi ambayo limeichukua juu ya chanjo, ukihusianisha na kauli ambayo limezungumza kwa mwaka 2015 mpaka mwaka 2021. Kwa sababu ya nafasi hii ambayo kanisa imelichukua, watu wengi sana wameteseka.
Because of these positions that the church has taken, many people have suffered.
Nina nyaraka ambayo imesainiwa na Waadventista wa Sabato 25,000 katika nchi 138
I have a document that was signed by 25,000 Seventh-day Adventists in 138 countries, by 1,929 pastors, and by 4,164 medical professionals.
na wachungaji 929 na wataalamu wa afya 4164. Na ningependekeza kwamba tungekaa chini kujadili juu ya nafasi yetu na msimamo wetu juu ya chanjo.
And they are asking that we reconsider our stance on vaccination.
Na ningependa kwamba jambo hili lingeongezwa katika ajenda, kwa maana ni la muhimu sana katika kulileta kanisa letu pamoja kwa wakati kama huu.
And I would move that this be added to the agenda. I think it is extremely important for bringing our church together through this time. This has been a very divisive situation.
Hii ni hali ambayo wengi wamepoteza kazi zao, wengi wamepoteza ndugu zao, maisha yao.
It's been a situation where many people have lost their jobs, their livelihood.
Yote ni kwa sababu ya kwamba kanisa nafasi iliyolichukua haikuwezekana kusaidiwa kwao kwa wakati kama huo.
Some people have lost their homes. People have lost their custody battles. And a lot of it is due to the fact that they're not able to assert their sincerely religious health beliefs because of the position of the church.
Sijui suluhisho kamili ni lipi, lakini ninapendekeza kwamba kama jumuiya tungekuja katika suluhisho, tujadili suluhisho gani ambalo tungelipata katika jambo kama hili.
Now, I don't know what the right solution is, but I trust that this body can come to that solution. I think it's very important that we have a discussion of this.
Ndio maana nafikiri kwamba ni muhimu sana tungejadili jambo hili.
Lakini pamoja na maswali yote hayo aliyoyauliza, ajenda yake ilikataliwa. Ajenda yake ilikataliwa. Ted Wilson akija kuadresi hili jambo, akija kujibu hili jambo, nini alikizungumza? Anakuja kusema kwamba tumekaa sasa. Kumbuka mwanzoni nimekuambia viongozi wameungana kudanganya. Nataka usikilize kwa makini hichi ambacho anaenda kukuzungumza. Ted Wilson anaenda kukuzungumza kuhusiana na kile ambacho walikaa kuzungumza, walikaa kukubaliana kuhusiana na mada hii. Nini walikubaliana?
My dear delegates and friends on site and online,
Ndugu zangu wajumbe wenzangu wapendwa wa wote mlioko hapa pamoja na wale mnaotufuatilia kwa mtandao, kulingana na jambo ambalo limeletwa mbele yetu na mjumbe mwenzetu kuhusiana na chanjo, kwa sababu imewekwa mezani ili kwamba sote tupige kura kwa ajili ya hilo, lakini ninahitaji kuwasihi kwa namna ya pekee, na nina maridhiano na makubaliano
in reference to the issue that has been brought up by a delegate regarding vaccinations, since it has been seconded, it is fair enough for us to vote on that. But I want to strongly urge, and I have the consent and agreement of my fellow officer, Erton Köhler, my other fellow officer, Paul Douglas,
pamoja na viongozi wenzangu Erton Köhler, kiongozi mwenzangu mwingine Paul Douglas, ambao tuliungana katika jumuiya hii kwamba tusiweke jambo hilo katika ajenda.
that we stand united in asking this body not to put that issue on the agenda. For the reasons that have already
Walikaa kukubaliana wakiwa watu watatu, Wakiwa watu watatu, akiwa Ted Wilson, akiwa Paul Douglas, akiwa na huyu Erton Köhler. Wakati huo hawa wote walikuwa ni viongozi wa General Conference. Erton akiwa si rais. Lakini hawa watatu wamekubaliana kwamba jambo hili lisijadiliwe. Lakini watu wangapi wamekubaliana? Watu watatu. Viongozi watatu ndio waliokubaliana kwamba mada hii isiwekwe mezani. Swali linakuja, je, maamuzi ya watu watatu ndio yachukuliwe kwamba ni msimamo wa uongozi mzima wa General Conference? Hawa watu watatu wana nguvu kiasi gani? Ni maswali ya kujiuliza. Ni maswali ya kujiuliza. Hawa watu watatu wana nguvu kiasi gani ya kupindua mashauri ya hao wengine yote, kuvunja mashauri ya wengine yote? Na akasema hata kama itawekwa kula ili kuweka mezani, vote no.
Decision.
General Conference imetoa kauli kuhusiana na chanjo kwamba General Conference haijalazimisha watu kuchukua chanjo, imewapatia watu kufanya uchaguzi wao binafsi.
The General Conference has made a statement in regards to vaccinations. But the General Conference has not mandated that people take the vaccination.
Kwa hiyo badala ya kuganda na ajenda ambayo haipo katika ajenda ya General Conference, maana baadhi ya watu hawatopenda jinsi ilivyoshughulikiwa,
It has given people a choice. So rather than for us to become embroiled in something which is not an agenda item for a general conference, it is an administrative item.
na hiyo ni haki yao.
It has been dealt with.
Lakini badala ya sisi kung'ang'ania jambo ambalo halipo katika miongoni mwa mambo ambayo yanajadiliwa na General Conference, kwa heshima na taadhima na kwa tathmini kubwa, tunawaomba ninyi wajumbe kwamba mchague hapa katika kuiweka mada hii mezani.
Some people don't like the way it has been dealt with, and that is their right. But rather than for us to become embroiled in something that is not an item for a general conference session discussion, we respectfully, kindly, and very much in a determined manner, ask that you, the delegates, vote no on placing this item as an agenda item.
Uchaguzi unabaki mikononi mwenu.
Thank you. It is in your hands.
Vote no. Kitabu cha Luka mstari wa 19. Luka sura ya 19. Luka sura ya 19 mstari wa 41. Sikia, anasema alipofika karibu na mji akaulilia. Yesu alipofika karibu na mji wa Yerusalemu aliulilia. Na unajua hii ilikuwa ni wakati gani? Ilikuwa ni kipindi ambacho Yerusalemu ilikuwa inaelekea kwenye wakati ambao Yesu alienda kutamka, angalieni mmeachiwa nyumba yenu. Ilikuwa ni wakati ambao Yerusalemu inaenda katika hatua zake za mwisho za kufungwa kwa rehema yake. Yesu aliulilia mji. Yesu leo analilia kanisa la Waadventista wa Sabato. Anavyoangalia viongozi wanavunja mashauri, viongozi wanajipanga kwa ajili ya kumtegea wavu ndugu yao. Wanapochukia watu walio wema kati yao, viongozi wanapoona watu wenye adili ni wabaya kuliko michongoma, Yesu analilia kanisa la Waadventista wa Sabato. Na muda si mrefu, muda si mrefu, kile ambacho kilitokea Yerusalemu ya zamani kinaenda kutokea Waadventista wa Sabato. Na ulinganifu ule ule, wengi waliangamia katika mji wa Yerusalemu wakiamini kwamba nyumba hii ni kanisa la Mungu, nyumba hii ni hekalu la Mungu, halitaangamizwa kamwe, ingawa watu watashambulia, maadui watashambulia, lakini halitaangushwa. Amesahau Yesu alisema, angalieni mmeachiwa nyumba yenu. Mmeachiwa nyumba yenu. The same to kanisa la Waadventista wa Sabato.
General Conference SDA. Muda si mrefu, watu wakiwa na matumaini kwamba hili ni kanisa la Mungu, litasukwasukwa lakini halitaanguka. Hii ndio safina, hii ndio meli itakayowavusha watu salama bandarini, wakati watu wakiwa na matumaini hayo bandia, matumaini hayo potofu, wengi wataangamia katika Yerusalemu ya leo, wengi wataangamia. Pasipo kusahau kwamba Yesu aliwaambia wanafunzi wake, wakati mtakapoona majeshi ya Warumi yameizunguka Yerusalemu, tambueni ya kwamba uangamivu wake umekaribia, ndipo walio katika Uyahudi wakimbilie milimani. Tunaona Yerusalemu imezingirwa. Yerusalemu as a church imezingirwa na majeshi ya Rumi. Yerusalemu kama ulimwengu, hayo tulijifunza. Ulimwengu umezingirwa. Pestilences, ugonjwa 19, pestilence, ulimwengu umezingirwa. Lakini nini kinatokea ndani ya kanisa? Watu wanatiwa moyo na matumaini bandia, matumaini ambayo hayapo. Yesu aliulilia mji. Sikia 42 akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Laiti ungalijua. What time are we living? Laiti ungalijua. How close are we to the close of probation? Laiti ungalijua. How close are we to the end of all things? Laiti ungalijua ni namna gani tunakaribia kufungwa kwa mlango wa rehema. Laiti ungalijua ni namna gani tunakaribia mwisho wa kila kitu. Laiti ungalijua yapasayo amani yako, kanisa la Waadventista wa Sabato, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Lakini si kwamba Mungu ametuficha, si kwamba Mungu ametuficha. Sikia, sio kwamba Mungu ametuficha. Ezekieli 22. Ezekieli 22. Kwa nini amefichwa machoni pa Waadventista wa Sabato na kuonekana kama ni giza lisiloweza kupenyeka? 26 Ezekieli, 22 Ezekieli na mstari wa 27. Sikia, anasema hivi 26, mstari wa 26 anasema, makuhani wake wameiharifu sheria yangu, wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu, hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote, wala hawakuwafundisha watu kupambanua vitu vichafu na vitu vilivyo safi, nao wamefumba macho yao. Sasa yamefichwa machoni pako. Kumbe sababu ni kwamba wamefumba macho yao, wamefumba macho yao. Je, umefumba macho? Biblia inatuambia nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'arayo mahali penye giza, mwafanya vyema. Wakati watu wameufumbia macho unabii unaoelezea wakati tunaoishi, tunashindwa kuelewa hata mbinu za adui, mbinu za adui. Hiyo ilikuwa ni 2021. Ted Wilson akiungana pamoja na Erton Köhler na Paul Douglas, watu watatu kuungana kuweka mashauri kwamba Hatupaswi kujadili juu ya sumu 19, Babylonian sorcery. Hatupaswi kujadili kwamba ni nani atakubali, nani asikubali. Hatupaswi kujadili, hatupaswi kujadili. Sasa kumbuka, huyu ilikuwa ni 2021, inakuja 2025, Erton Köhler anachaguliwa kuwa president. Hebu fikiria, unadhani anaenda kufanya nini? Unadhani anaenda kufanya nini? Assume imekuja next pandemic and next Babylonian sorcery, next Babylonian poison. Je, huyu atasimama kupinga? Never. Never. Kwa sababu ye mwenyewe anasema hicho kitu kingekuwa kinyume na Biblia ningepinga. Kwa hiyo nini anamaanisha? Anamaanisha Babylonian sorcery, uchawi wa Babeli ni sahihi kwa mujibu wa Biblia.
In April of 2020, at the beginning of the pandemic, while you were the president of the South American Division, you posted on Twitter, which is now X, post is still there.
Mwaka wa 2020 mwezi wa 4, wakati wa mianzo ya janga, ulipokuwa rais wa jimbo la Amerika ya Kusini, uliweka chapisho katika Twitter ambayo sasa inajulikana X, na chapisho hilo bado lipo hata sasa.
And basically, you're calling upon people to pray for a miracle vaccine.
Ulikuwa ukiwaita watu kuomba kwa ajili ya kupata muujiza wa chanjo, kwamba tunahitaji muujiza, hivyo tunapaswa kuomba pamoja kwa ajili ya kugunduliwa kwa chanjo.
And it says, we need a miracle, so we pray together for the discovery of vaccine. Men study, but God gives intelligence. Pray for the vaccine discovery.
Watu wanasoma, lakini Mungu anatoa akili.
United in prayer from 7 a.m. to 7 p.m.
Omba kwa ajili ya ugunduzi wa chanjo.
Now that pandemic's passed, we've had time to see the widespread effects, mandates, side effects, lockdowns, controversy.
Tulijiunga katika maombi kutoka saa 7 usiku mpaka saa 1 asubuhi. Lakini sasa janga limepita, tulikuwa na muda tukashuhudia lockdowns, tukashuhudia madhara mbalimbali, tukashuhudia changamoto nyingi.
My question is this: do you believe God answered your prayer by giving us a miracle vaccine?
Swali langu liko hapo, je, unaamini kwamba Mungu alijibu ombi lako kwa kutupatia muujiza wa chanjo?
You spent 5 years preparing your question and expect that I respond it in 2 minutes.
Umetumia miaka 5 kuandaa swali lako na unategemea kwamba nitakujibu kwa dakika 2.
You know, when I post that post on Twitter or Instagram, I don't remember.
Unajua, niliposasisha chapisho hilo katika Twitter, Instagram, sijui hata sikumbuki.
I don't have anyone taking care of my social media. I'm the one doing that.
Sina mtu anayenitunzia mitandao yangu ya kijamii isipokuwa ni mimi mwenyewe.
I posted that because as a world, as South America, we were facing a very challenging situation.
Nilisasisha chapisho lile kwa sababu kama ulimwengu na Amerika ya Kusini tulikuwa tukipitia wakati mgumu sana.
People dying every day around us, and we were looking for something to resolve the problem.
Watu walikufa kila siku kutuzunguka na tulikuwa tulikitazamia kwa jambo fulani kutatua changamoto.
God can perform miracles and heal people, or He can send something, medicine, vaccine, or something that can help us.
Mungu anaweza kuandaa muujiza kwa ajili ya kuwasaidia watu au anaweza akatuma kitu fulani, dawa, chanjo au kitu fulani ambacho kinaweza kutusaidia.
And I believe that the Lord found many ways to help us. Many ways. In some cases, vaccines helped us in some cases.
Na ninaamini kwamba Mungu alipata njia nyingi kutusaidia sisi, njia nyingi sana.
I know that we have a lot of polemics around that. Don't spend time on that.
Katika hali fulani chanjo imetusaidia katika namna fulani.
If you accept vaccines, may God bless you.
Najua tulikuwa na hoja nyingi sana juu ya hilo.
If you don't accept vaccines, go ahead and be happy.
Usitupoteze muda mwingi sana kuhusu hilo.
We have space in the church for all of you, for those who accept vaccination and for those who doesn't accept vaccination.
Kama ulikubali chanjo, Bwana akubariki. Kama ulikataa, songa mbele na uwe na furaha. Tunayo nafasi kwa wote ndani ya kanisa, kwa wale ambao wamekubali chanjo na kwa wale ambao hawakukubali chanjo.
But we can't spend all our time in polemics regarding to that. I believe that we need to trust in the Lord.
Lakini hatuwezi kupoteza muda mwingi kwa kujadili jambo kama hilo.
We need to pray for the Lord, and He will do the best in each situation, with vaccines, with medicines, remedies, or performing miracles in some cases.
Tunahitaji kumwomba Bwana, na Mungu atafanya mengi katika kila hali, kupitia chanjo, kupitia tiba mbalimbali au kufanya muujiza katika hali fulani.
But I think that if something is not in opposition to the Bible, we are open to try.
Lakini ninaamini kwamba ikiwa jambo fulani haliko kinyume na Biblia, tuko wazi kwa ajili ya majaribio.
Lakini haya yote yanafanyika, viongozi hawajawahi kuomba msamaha, hawajawahi kuomba msamaha. Na nasema kabisa maisha ya wengi yamepotea, watu wamepoteza kazi zao. Ni nani mwenye hatia ya mambo haya? Kwa sababu ya msimamo usioeleweka, wengi wamepoteza ajira, wengi wamepoteza maisha, wakati ambapo kanisa lingesimama kuinua hawa medical missionary field. Na Mungu alitamani kuona kanisa la Waadventista wa Sabato kuinua juu Medical missionary, simple natural remedies, badala ya kukumbatia Babylonian sorcery, badala ya kukumbatia uchawi wa Babeli. Mungu alitamani kuona Waadventista wa Sabato wakiinyanyua, wakiinua simple natural remedies, tiba nyepesi rahisi, tiba nyepesi za asili kuusaidia ulimwengu. Lakini nao pia wakaungana na Babeli kwa ajili ya kuhamasisha ajenda za sumu. Mika sura ya 6. Mika sura ya 6. Sauti ya Bwana inaulilia mji, na mtu mwenye akili ataliona jina lako. Isikieni hiyo fimbo na yeye aliyeiagiza. Je, hata sasa hazina za uovu zingalimo nyumbani mwa wabaya, na kipimo kilichopunguka ambacho ni chukizo? Je, naweza kuwa safi? Nami nina mizani ya udhalimu na mfuko wa mawe ya kupima ya udanganyifu. Anasema sauti ya Bwana inaulilia mji. Sauti ya Bwana inaulilia mji. Sauti ya Bwana inalililia kanisa la Waadventista wa Sabato kwa sababu ya udanganyifu wa viongozi hao wachache walioamua kutetea maslahi yao na kuangamiza maelfu, kuangamiza maelfu yanayokuja. Na unajua, ikiwa leo watu watatu wanakubaliana, nataka unisikilize kwa makini mpenzi mtazamaji. Unajua wengi ndipo wanapofikiriaga kujidanganya hapa. Ikiwa watu watatu wanakubaliana kwamba ajenda hii isiweke mezani na inakubalika, usitegemee sheria ya Jumapili itakubaliwa na viongozi wote. Watakubaliana viongozi hao wao wachache, wawili wao watatu, watasema tumekubaliana, hii ajenda imepitishwa. Ajenda imepitishwa. Na kitu cha ajabu, angalie session hii iliyoisha, inaletwa ajenda ile ile, kwa sababu yule mtu aliyeuliza swali wakamwambia, ikapewa second handed kwamba itaulizwa tena wakati mwingine. Inakuja 2025 JC session, inauliza swali husika, wanapiga kura kwamba je, ajenda hii ifanyike au isifanyike? Lakini swali linakuja, je, walikuwa willing ifanyike? Hapana, kwa sababu mwisho Ted Wilson alisema vote no, vote no to this agenda, na ndio unaona matokeo hayo, no zinakuwa 1660 na ngapi? Wote wamesema no, don't put this agenda on the table. Watu wangefanya nini? Hivi ukienda kusaini mkataba ambao uliogushiwa, inakubidi usaini kulingana na vile ambavyo imegushiwa, no way out. Hata hizi kula hazikuwa sahihi, lakini watu walijua kabisa hata kama ingesainiwa namna gani, bado ingetafutwa namna ya kusema no to this agenda, no to this agenda. Neno la Mungu linapotuambia kwamba tunaishi Katika kipindi muhimu sana cha historia ya ulimwengu. Kipindi muhimu sana. Majaliwa ya watu wengi sana. Na leo nataka niseme majaliwa ya Waadventista wa Sabato wengi sana waliojazana makanisani karibu yataamuliwa. Karibu yataamuliwa. Na Wasabato wengi sana wataishia pasipo tumaini. Na hii si kwamba kuwaombea mabaya, hapana. Lakini unaangalia uhalisia. Wengi hawako tayari kusikiliza mashauri ya Mungu, hawako tayari kusikiliza maelekezo ya Mungu, wako tayari kusikiliza maelekezo na mashauri ya viongozi. Hata kama wanachokizungumza ni kinyume na Biblia. Lakini wako tayari kukumbatia mashauri yao. Wapenzi, rehema inaelekea kufungwa. Na tumekuwa tukijifunza sana masomo mengi yaliyopita kwamba wakati tunaelekea kwenye rehema kufungwa, kama Waadventista wa Sabato tunapaswa tukutwe tukiwa na hali gani? Tunapaswa tukutwe tukiwa na hali gani? Lazima tuwe na uzoefu wa mvua ya vuli, victory over sin. If we are expecting to be refreshed by the latter rain, ni lazima tupitie uzoefu wa kupata ushindi dhidi ya kila dhambi, dhidi ya kila majaribu, kama tunatarajia kupokea lile burudisho la kuwako kwake Bwana, burudisho la mvua ya masika. Lakini hili haitakuja for sudden kama ajali. Haitakuja kwa wale ambao hawako tayari kukaa chini na kusikiliza ukweli, hata kama utazungumzwa kwa namna yoyote. Mwingine atasema hayo mambo yanatokea General Conference, mimi naniathirije huku? Niko Iringa, mimi niko Rukwa, niko Manyara, inaniathirije? Testimonies for the Church, Testimonies for the Church, Volume 5, page 210. Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 5, ukurasa wa 210 aya 4 inasema, kama moyo ukiharibika, moyo wa kazi ukiharibika, mwili wote umeharibika. Na unajua Biblia inatuambiaje kuhusiana na hilo? Sikia uone ni kwa nini unaathirikaje, mpenzi mtazamaji. Isaya sura ya kwanza. Biblia inatuambiaje hicho ambacho Testimonies for the Church inakizungumza? Isaya sura ya kwanza. Isaya sura ya kwanza mstari wa 5 anasema hivi, 1:5 Isaya anasema, mbona mnataka kupigwa hata sasa, hata mkazidi kuasi? Kichwa chote ni kigonjwa, moyo wote umezimia. Kichwa chote ni kigonjwa, moyo wote umezimia. Na tunaambiwa moyo wa kazi upo katika General Conference. General Conference inachukuliwa kama moyo, kama ambavyo huwa watu wanaimba shule ya Sabato, mnaitikiaje?
Wewe itikia tu. Sasa huwa shule ya Sabato nasema moyo wa kanisa unaodunda barabara. Sasa ashumu shetani atalenga wapi? Ataenda kuharibu hapa kwenye huu moyo wa kanisa unaodunda barabara. Kama leo moyo wa kibinadamu, tuchukulie moyo unaosukuma damu. Moyo unaosukuma damu ukiharibika, utaathiri vitu vingi, utaathiri mapafu, utaathiri figo, utaathiri miguu, kwa sababu utapokea damu chafu, utaisambaza kwenye viungo vyote vya mwili. Isaya anatuambia kichwa chote ni kigonjwa, moyo wote umezimia. General Conference inaugua. Na hii tumeambiwa ndiyo moyo wa kanisa. Sasa ikiwa General Conference inaugua na huu ndio moyo unaosambaza mishipa kwenye kichwa, kwenye ubongo, kwenye miguu, nini kinaenda kutokea huko? Twende fungu la 6. Mungu hatuachi bila majibu. Fungu la 6. Sikia. Anasema tangu wayo wa mguu hata kichwani hamna uzima ndani yake. Hamna uzima ndani yake. Bali jeraha na machubuko na vidonda vitokavyo usaha havikufungwa, havikuzongwazongwa, wala havikulainishwa kwa mafuta. Moyo unapougua, kichwa chote tangu wayo wa mguu hamna uzima. Kwa hiyo General Conference inapoathiriwa, General Conference inapoathiriwa, nini kinachotokea? Tunategemea kuathiriwa kwa makanisa yote ulimwenguni. Na hii ndiyo sababu mjumbe wa Mungu katika kitabu cha maandiko ya awali, Early Writings chapter 65, Early Writings chapter 65, maandiko ya awali sura ya 66, sura inayosema dhambi za Babeli, aya ya 2, anasema malaika alisema hakuna chochote zaidi ya kuvaa silaha zote za haki kitakachomwezesha mwanadamu kushinda mamlaka ya giza na kupata ushindi dhidi yake. Shetani ameamiliki makanisa kikamilifu. Shetani ameamiliki makanisa kwa ukamilifu kama shirika. Shetani ameamiliki makanisa. Kwa sababu gani? Tunaambiwa kazi kuu ya shetani ipo katika makao makuu ya imani yetu. Na kazi kuu ya shetani ni ipi? Yohana 8:44. Tunaambiwa yeye ni mwongo na ni baba wa uongo. Kazi kuu ya shetani ni udanganyaji, uongo na uuaji. Hii ipo makao makuu ya General Conference. Viongozi wakubwa wanajitoa kunena maneno yaliyo madhara kutoka katika mioyo yao. Na unadhani viongozi wa huku chini wataikiaje? Na viongozi wengi leo wamefanywa kuwa kasuku. Ipokee tu hivyo hivyo. Viongozi wengi wamefanywa kuwa kasuku. Wanazungumza kile ambacho kule juu inazungumza. Hawana maamuzi yao binafsi. Na hiki ndicho ambacho kilifanya wale manabii 400. Nitaenda kugusia pale ambapo Ted Wilson anasema wale ambao wanapinga mashauri haya, it is just a small minority. Minority. Minority.
Hiki ndio kicho kilifanya wale manabii 400 waliomwambia Ahabu kwea utashinda, walikuwa ni kasuku kwa Ahabu. Hawakuwa na maamuzi yao binafsi. Na leo wachungaji wanafanywa kwamba manabii wa uongo kwa Ahabu kwa kutungiwa masomo ya kuhubiri. Makambi yanaenda na wanatembea na vitabu, sio roho ya unabii, sio Biblia, ni vitabu vya masomo waliotungiwa. Wachungaji wanafanywa kuwa kama kasuku, wasiwe na maamuzi yao binafsi. Sikiliza, shetani ameamiliki makanisa kama shirika, kama shirika. Anasema hivi, maneno na matendo ya wanadamu yanafuatwa badala ya ukweli ulio wazi na ukatao wa neno la Mungu. Maneno ambayo ni ya wanadamu, maneno ya viongozi yanafuatwa badala ya ukweli ukatao wa neno la Mungu. Wakati Erton Köhler akisema I believe God is leading his church, ndio anavyosema hapo, anapoandika kwamba naamini Mungu analiongoza kanisa lake. Is it true? Is God leading the church to perdition? This man is confusing the Bible, my friend. Mungu hawezi kuliongoza kanisa kwenda kwenye upotevu. Who is leading this organization? It is the devil. Sikia, anasema roho ya ulimwengu na urafiki kwa ulimwengu vina uadui na Mungu. Hiyo ndio sababu mjumbe wa Mungu anaandika. Mjumbe wa Mungu anaandika, shetani ameyamiliki makanisa kikamilifu. Makao makuu ya makanisa, makao makuu ya makanisa yanachongwa na uasi kila siku. Katika kitabu hiki cha Pambano Kuu, kitabu ni kitabu cha Pambano Kuu, tamani tuangalie kitu kimoja hapa. Kitu kimoja, ukurasa wa 324, The Great Controversy, page 387, 387, sura ya 21. Kwa wewe ambaye unatumia Pambano Kuu ya aina hii, basi ni aya yake ya pili, aya ya kwanza. Anasema roho ya kujiungamanisha na ulimwengu inavamia makanisa mahali popote katika ulimwengu wa Kikristo. Ulimwengu unakubaliana na ajenda za Babylonian Sorcery, na kanisa na lenyewe linakubaliana nayo. Unajua Mungu ametupatia nuru kubwa, nuru kubwa sana. Kwa nini inaonekana kana kwamba sio nuru kwetu? Ni kwa sababu hatujaamini na kuifanyia kazi nuru hii tuliyopewa. Kama tungeipokea nuru hii na kuiweka katika maisha yetu ya kila siku, tungeona mbaraka na upendeleo ambao Mungu ametupatia. Sikia, anasema Robert Atkins katika hotuba iliyohubiriwa London kuhusu picha ya giza la kiroho linaloendelea Uingereza: haki ya kweli imetoweka duniani na hakuna mtu anayetilia moyoni. Tumesoma katika Mika, mwenye haki ametoweka, hakuna anayejali. Mtu amchaye Bwana ametoweka, hakuna anayetia hayo moyoni mwake. Sikia, maprofesa wa leo wa dini katika kila kanisa ni wapenda ulimwengu. Lovers of pleasure, wapenda ulimwengu, wapenda kusifiwa. Na wengi wanaoona kwamba ni great men walioelimika ndani ya makanisa, kwa sababu ya kuwa na elimu kubwa, PhD, professor, sijui masters, wengi wanapenda kusifiwa, sijui ni tajiri, wanapenda kusifiwa. Anataka mimi nachangia milioni 50. Amen. Laiti ungalijua yapasayo amani yako. Laiti tungejua namna gani Yesu anaumia kwa ajili ya roho hizi ambazo leo zinaangamia kwa kukosa ukweli wa leo ndani ya makanisa. Moyo wa kila mchungaji ungedunda kwa haraka kumwambia Bwana, nipe roho yako, Bwana nipatie nguvu ya kusimama na kuhubiri ujumbe ambao utawasaidia watu kusimama katika wakati wa hukumu ya upelelezi. Wachungaji ndio kwanza na hubiri amani, pesa ndio inatangulizwa na pesa zinatolewa kwa ajili ya anasa. Watu wanaangamia, mamilioni yanatolewa kwa ajili ya matumizi ya makambi. Kambi bajeti milioni 100, milioni 200, milioni 300, milioni 70, milioni 400. Zote hizi ni kwa ajili ya kuridhisha tumbo, gratification of appetite, kuridhisha tu uchu wa chakula. Milioni 300, 200 zinapotea. Lakini watu hawa hawasikii sauti za wajumbe ambazo zinaita, jamani, tusaidieni, watu wanahitaji vitabu, watu wanahitaji vijizuu, lakini pesa zinatolewa kwa ajili ya kuridhisha tamaa ya chakula. Siku moja Wasabato wengi watalia, watalia kwa sababu ya kutumia mali ambazo Bwana amewapatia kwa ajili ya kuendekeza anasa, alafu watu wanaangamia kwa kukosa neno la uzima. Siku moja atalia, sema jamani, nina milioni 100 hii, sina kwa kuipeleka, hebu kanunue vitabu. Time is over. Wewe katumie. Time is over. Ni lazima tujue wakati na namna ya kuutumia wakati huo. The time we are living is solemn. Wakati tunaoishi ni wa makini sana. Ni wakati ambao kila ambacho kinapingana na Mungu, kila ambacho kinapingana na Roho wa Mungu, ubinafsi, ni lazima ufwe ndani ya kila moyo wa anayejiita mfuasi wa Kristo. Kujiinua, kujitukuza, kupenda sifa.
Early Writings, chapter 120 paragraph 1. Sikia. Anasema wanafuata ulimwengu, wapenda faraja za watu na watafutaji wa heshima. Wanaitwa kuteseka pamoja na Kristo, lakini wananywea hata kwa kushutumiwa tu. They are shrinking. People are shrinking. Wananywea kwa kuitwa tu we ni offshoot. Wananywea kwa sababu ya kuitwa tu reformer, nanywea. Na kama hutaitwa leo mwasi kwa ajili ya Kristo, tarajia kuitwa mwasi kwa kumwasi Mungu wa kweli. Sikia, uasi, uasi, uasi unachongwa kwenye makao makuu kabisa ya kila kanisa. Apostasy, apostasy, apostasy. Uasi, uasi, uasi unachongwa kwenye makao makuu ya kila kanisa. Nadhani kanisa lako limeachwa hapo. Kila kanisa uasi unachongwa kwenye makao makuu. Na kama wangalijua hilo, na kama wangaliona hilo, kungekuwepo na tumaini. Lakini roho wanapiga kelele. Kelele gani? Tu matajiri na tuna mali nyingi na hatuna haja ya chochote. Ndivyo wanavyojidanganya. Tu matajiri, pesa ninayo na majumba ya kutosha na magorofa na vyeti zipo hapo. Hiyo ni kwa ajili tu ya kwenda mahali tu, na lava 4 na haria ziko zimezunguka tu hapo. Tu matajiri, nini nahitaji tena? Chochote ninachohitaji kula naweza kula, nguo yoyote ninayohitaji kuvaa naweza kuvaa. Mimi ni tajiri, sina haja ya chochote. Ndivyo wanavyojidanganya. Lakini saa inakuja, saa inakuja. Yeremia 7:19 inasema watatupa fedha zao katika njia kuu, magari yataonekana kama ni magereza, ambayo leo ni vyeti anachekelea, itakuwa ni kama gereza. Sema laiti ningejua, ningemuomba Bwana hewa anionyeshe wakati sahihi wa kuuza gari hili kwa ajili ya kazi ya Bwana. Lakini leo nimeangamia na gari hili liko mbele yangu, no oil. Nini Ted Wilson kingine alikizungumza? Mpenzi mtazamaji, hatuna muda wa kupoteza. Kama nikizungumza na wewe maneno ya kukufariji, ya kukupatia faraja, nitapata faida gani? For such a time as this, kwa wakati kama huu, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Hilo ndilo tu naweza kukuambia. Ted Wilson akizungumza wale ambao wanapingana na kile wanachokifanya, anasema ni watu wachache tu, just a minority of people. Sema miongoni mwa 23 million of Seventh Day Adventist, miongoni mwa Waadventista wa Sabato milioni 23 ulimwenguni, anasema ni kwa maoni yangu, for my opinion, it is a very minority Who are grasping erroneous, wanaokubaliana na mafundisho haya makosa. Kundi dogo.
The challenge that we have faced with some of the items that have come up is that there has been a tremendous amount of misinformation circulated.
Changamoto ambayo tumeipata, ambayo imekuja mbele yetu, ni kwamba kumekuwepo na habari nyingi sana za uongo zilizozunguka.
Coming out of COVID-19, there were a lot of concerns and difficulties that people faced.
Kutoka katika kipindi kile cha corona, kuna hali nyingi sana ambayo watu wengi waliteseka na tunawahurumia watu.
And we sympathize with people. Some people lost jobs, some people lost their lives.
Baadhi ya watu walipoteza kazi zao, baadhi ya watu walipoteza maisha yao.
I think we can all agree COVID-19 was a very difficult time.
Nafikiri wote tunakubaliana kwamba kipindi cha corona ilikuwa ni wakati mgumu sana.
However, out of the information that has been shared by some people has been erroneous.
Hivyo baadhi ya taarifa ambazo zimesambazwa na baadhi ya watu zimekuwa ni taarifa zenye makosa, hazikuwa taarifa sahihi.
It has not been accurate. We attempted to try to answer some of those questions back in 2021, 2022.
Na tumejaribu kujibu maswali hayo katika kipindi cha 2021, 2022, pamoja na kwamba majibu yalishakuwa yametolewa tayari kwa watu.
In fact, question and answers were provided, etc., for people.
Kwa bahati mbaya, watu wanapenda kupotosha kila kitu ambacho unakisema, na kimsingi ni lazima kitatokea hata hiki ambacho ninakizungumza sasa.
Unfortunately, people like to twist and misuse anything you say. In fact, it might even happen with what I'm saying now.
Kwa hivyo tumejaribu kuacha kuelezea, badala yake tumejikita katika utume wa kanisa, katika uinjilisti, kumleta kila mmoja kwenda katika lengo haswa la kupata ujumbe wetu mkuu wa kanisa, na sio kuingia katika mabishano na wale ambao, na napenda niwaambie kwamba ni watu wachache sana.
So we stopped trying to explain. We instead focused on the mission of the church, on evangelism, on gaining everyone towards a particular goal that would enhance our magnificent message and not engage in debate with those, and I have to tell you, in my opinion, it is a very small minority of the church.
Katika mawazo yangu ni watu wachache sana kwa kanisa zima.
In fact, for some of you here today, what is being presented may be news to you because you haven't even thought about it.
Na huenda baadhi yenu kile ambacho kimewasilishwa hapa ni kipya kabisa, kwa sababu hamkudhani kwamba kingeweza kuletwa mbele yenu.
My brothers and sisters, I would urge us not to be involved in conspiracy approaches, even to the point, it's almost unbelievable, that somehow the General Conference and the World Church is receiving instructions and is under the thumb or the direction of the United Nations.
Ndugu zangu na kaka zangu, ninawasihi kwamba msijiingize katika habari za uongo hata kufikia hatua ambayo kimsingi ni kutokuamini kwamba General Conference inapokea maelekezo, inapokea maagizo kutoka Umoja wa Mataifa. Hiyo kwangu kiujumla ni uongo.
That to me is complete fallacy. We have no instructions from the United Nations.
Hatuna maelekezo kutoka kwa Umoja wa Mataifa.
We have no directives.
Hatuna maelekezo, hatuna uongozi, hatuna chochote kutoka kwa Umoja wa Mataifa.
We have nothing. We are not in contact with the United Nations except we have a representative that works with other non-government organizations to help in humanitarian areas, to help in health challenges, to help in religious liberty aspects.
Hatuna muungano na Umoja wa Mataifa, isipokuwa tuna mjumbe ambaye anashirikiana na asasi zingine zisizo za kiserikali kusaidia katika huduma ya kijamii, kusaidia katika huduma za kiafya, kusaidia katika uhuru wa kidini.
So my brothers and sisters, I think the record needed to be shared and set straight.
Ndugu na kaka zangu, nafikiri kwamba kumbukumbu zinapaswa kusambazwa kwa unyoofu kabisa.
We sympathize with those who have concerns, and you have the right to your opinion.
Tuna huruma na wale ambao wameweka jambo hili na una haki ya kuleta maoni yako, lakini ni kundi dogo sana la watu kati ya washiriki milioni 23,000 wa Waadventista wa Sabato ambao wameendelea kufikiria
But it is a very small minority of people within the 23 plus million church members who have continued to agitate about erroneous and misleading information. So, Brother Chair, I really hope we can move ahead to not engage ourselves with these kinds of peripheral items which have already been taken place.
hizi za uongo na zinazopotosha. Hivyo mwenyekiti, napenda kusema kwamba hatupaswi kuingia katika mabishano kwa mambo haya ambayo tayari yameshawekwa katika mpango wake.
And I want to thank you for providing me with the time to explain.
Thank you very much.
Sasa sikiliza. Kitabu cha Pambano Kuu. Kitabu cha Pambano Kuu. Tunapaswa kuwa na akili wapendwa. Kitabu cha Pambano Kuu. Anasema ni kundi dogo, just a minority. Kabla hatujaenda kwenye Pambano Kuu, tuende kwenye Biblia. Luka 13. Luka 13. Tuende kwa pamoja na kitabu cha Pambano Kuu. Luka 13. Kitabu hiki ni cha Pambano Kuu. The Great Controversy. Ukurasa wa 504. Aya ya kwanza. The Great Controversy, page 600 38 paragraph 2, sura ya 38. Ninakutajia taratibu kabisa, usije ukasema nakala nayotumia haipo. Sura ya 38 anasema hivi: kwa kadri tufani ikaribiavyo. Ted Wilson, kwa kadri tufani ikaribiavyo. Ted Wilson ambaye anasema it is a very minority of people, ni kundi dogo tu wanaopingana na ajenda hizi, wanaokubaliana na makosa haya, ni kundi dogo tu wanaoendelea kukataa. Shuhuda mwaminifu anatuambia kwa kadiri tufani karibiavyo, kundi kubwa la watu ambao wamefanyaje? Ambao wamejidai kuuamini ujumbe wa malaika yule watatu, watauacha msimamo wao na kujiunga na askari wa upinzani. Kundi gani? Kundi dogo kubwa la watu. Ni watu gani hao? Hakuna kanisa lingine linaloamini ujumbe wa malaika yule watatu isipokuwa ni Waadventista wa Sabato. Ndio pekee wanaamini na kufundisha the third angel's message, the message of the final warning, ujumbe wa onyo la mwisho, ujumbe wa mwisho wa rehema kwa ulimwengu. After the third angel's message, what comes? The second coming of Jesus. Huu unaitwa ujumbe wa rehema. Baada ya ujumbe huu kufungwa, nini kinafuata? Kuja kwa Kristo mara ya pili. Sasa tunaambiwa kwa kadri tufani ikaribiavyo. Tufani gani? Hakuna mgogoro na jaribu kubwa linalokuja isipokuwa chapa ya mnyama. Sunday worship by law, sheria ya kuabudu kwa lazima siku ya Jumapili. Kwa kadri tufani hiyo inavyokuja, mjumbe wa Mungu alionyeshwa akituambia ya kwamba kundi kubwa la Wasabato watauacha msimamo wao na kujiunga na askari wa upinzani. Ted Wilson anasema just a small minority. It is true. Wale ambao watakubali kushikilia Biblia na Biblia peke yake katika maneno na matendo yao will be a small minority. Watakuwa ni kundi dogo. Anasema watauacha msimamo wao na kujiunga na askari wa upinzani. Kundi kubwa la watu, kundi kubwa la watu, sentensi moja nimeiacha. Kundi kubwa la watu ambao walijidai kuuamini ujumbe wa malaika watatu, lakini hawakuwa wametakaswa kwa njia ya kuutii ukweli, watauacha msimamo wao. Hawatauacha kwa ghafla, sudden. Ikiwa leo uko tayari kuuacha msimamo, hata wakati huo utauacha msimamo. Ikiwa viongozi hawa leo wanauacha msimamo wao wa medical missionary kama tulivyofundishwa na Mungu na kukubaliana na Babylonian sorcery, wakati huo watauacha msimamo wao na kujiunga na askari wa upinzani to promote Babylonian worship, Sunday worship. Luka 13 mstari wa 22. 13:22. Yesu alisema maneno gani? Sikia. Anasema naye alikuwa akipita katika miji na vijiji akifundisha Katika safari yake kwenda Yerusalemu, mtu mmoja akamuuliza, "Je, Bwana, watu wanaookolewa ni wachache?" Sikiliza swali hilo. Minority. Watu wanaookolewa ni wachache? Akawaambia, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Wasiweze. Jitahidini kuingia kwa kupitia a small minority. Imani ya watu wengi mara nyingi inapeleka watu upotevuni. Katika historia ya ulimwengu wote, kwa asilimia kubwa hakuna mahali ukweli ukashikiliwa na watu wengi. Angalia mlima Karmeli, angalia kipindi cha Mikaya, angalia kipindi cha Yesu, angalia kipindi cha mitume, angalia kipindi cha wana matengenezo wa awali kina Martin Luther, angalia kipindi cha kina Ellen G. White, kipindi cha William Miller. Baada ya Great Disappointment, ni wangapi walisimama kusimamia kweli? A small minority. Na mjumbe wa Mungu anaendelea kusema sababu ya nini, kwa nini watataka kuingia wasiwezi? Kwa sababu hawakuwa wametakaswa kwa njia ya kuutii ukweli. Anasema kwa kujiunga na ulimwengu na kuchukua roho yake, ambayo kwenye Hell Writings tumesoma roho ya ulimwengu ina uadui na Mungu. Kwa kujiunga na ulimwengu na kuchukua roho yake, wanafikia hatua ya kuyaona mambo karibu katika nuru inayofanana, ya kuona kwamba Babylonian sorcery it is okay. Kuyaona mambo karibu katika nuru inayofanana. Na wakati jaribu linapoletwa, Sunday hilo, wakati jaribu linapoletwa, anasema wanakuwa wamejiandaa, sio kusimama, wanakuwa wamejiandaa kuchagua kilicho rahisi, kusimama katika upande unaopendwa na watu wengi. Lakini Malaki anatuuliza, Malaki 1 mstari wa 2 na 3, ni nani atasimama? Ni nani atastahimili? Lakini kwa sababu leo tunajiunga na ulimwengu, tunajiunga na Babeli kueneza ajenda zao, kueneza na sera zao, wakati jaribu linapoletwa, Biblia inasema tunakuwa tumejiandaa, wanakuwa wamejiandaa kusimama katika upande unaopendwa na watu wengi, kuchagua kilicho rahisi, liwalo na liwe. Sikia, anasema watu wenye karama na wenye ushawishi mzuri ambao hapo zamani walifurahia katika kweli, wanatumia uwezo wao kudanganya na kupotosha watu. Hiki ndicho kinachotokea kwa viongozi. Huu ni upotoshaji. Ushawishi walikuwa nao, karama wanazo, lakini wanazitumia kudanganya na kupotosha watu. Sikia, anasema wanageuka kuwa maadui wakali wa ndugu zao wa zamani. Wakati watunza Sabato wanapoletwa mbele ya mahakama kujibu kwa ajili ya imani yao, waasi hawa Ambao ni mawakala hodari wa shetani watawatafsiri vibaya na kuwashitaki, na kwa njia ya habari za uongo, na kwa njia ya habari za uongo na masingizio huwachochea watawala dhidi yao. Natamani ujiandae, usijiandae kuwa adui wa ndugu yako, lakini hakuna namna. Ikiwa leo hautafurahia kuutii ukweli na kuishi ukweli, you are preparing you to be an enemy of your brethren. Sitamani niwe adui wa ndugu yangu, lakini kama ukweli huu ninaozungumza siuishi katika maisha yangu, ni lazima nitakuwa adui kwa ndugu zangu wa zamani. Anasema watu hao ambao walifurahia kweli wanageuka kuwa maadui kwa ndugu zao wa zamani, wakati watunza Sabato wanapoletwa mahakamani kwa sababu ya kukataa Babylonian society, Babylonian cliques, kwa sababu ya kukataa uchawi wa Babeli na ajenda zingine za mwovu, wakiletwa mahakamani, waasi hawa tunaambiwa ambao watakuwa ni mawakala hodari wa shetani. Unajua ni kwa sababu gani? Adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Hakuna anayemjua mwanaume vizuri isipokuwa mke wake. Hiyo utasoma kwenye Adventist Home. Hakuna anayemjua mwanamke vizuri isipokuwa mume wake anayelala naye. Huyu ndiye atamjua vizuri, sababu huku nje atakuja kuigiza vitu vingi, lakini huyu anayelala naye, anayekaa naye kila siku chumbani, anajua huyu mwanaume ni wa aina gani, tabia yake na namna gani, roho yake na namna gani. The same as a husband to his wife. Adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Hakuna atakayemjua msabato vizuri isipokuwa ni msabato mwenzake. Unajisikiaje pale ambapo unaenda kujifunza na mtu ambaye si msabato, alafu anakuja kukuclash, kukupinga, ambaye ni msabato asiyekubaliana na ujumbe unaohubiri, ila kwa sababu amekataa kutakaswa na hiyo kweli ya neno la Mungu ambayo wewe unaihubiri, ila kwa sababu ameikataa anaona ni uongo. Unajisikiaje? Na yule ambaye anawasikiliza atajisikiaje? Hapo ndipo utasikia vita ya panzi. Kwamba hata kama nyie mnashindana hapo na ndicho shetani anachokifanya leo. Ndicho shetani anachokifanya leo. A small minority. Kitabu cha Luka 12 mstari wa 32. Twende hapo. Yesu alisemaje kwa hilo kundi dogo? Sikia, alisema msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme. Ufalme wa Mungu hautapewa to the great multitude, great apostate multitude, but to the small minority, faithful one, ambao hawatakubaliana na makosa kwa sababu yanapendwa na watu wengi. And by the way, katika ukurasa wa 382 wa kitabu cha Pambano Kuu, 382 kitabu cha Pambano Kuu. Nini tunaambiwa? Subiri ukweli upendwe na watu wengi. Sikia, anasema kipingamizi kikuu katika upokeaji na utangazaji wa ukweli ni ukweli kwamba kunahusisha maudhi na shutuma. Hiki ndicho kinafanya wengi asitembelee nyumba kwa nyumba, asihubiri neno la Mungu, asihubiri ukweli kwa njia ya maneno na matendo, kwa sababu kinahusisha shutuma na maudhi na kejeli na matukano na dhihaka. Sikia, anasema hii ndiyo hoja pekee dhidi ya ukweli ambayo watetezi wake kamwe wamekuwa hawawezi kuikanusha. Lakini hii haiwezi kuwazuia wafuasi wa kweli wa Kristo. Hawa hawawezi kusubiri ukweli upendwe na watu wengi. And that time will never come. Muda huu ambao ukweli utapendwa na watu wengi hautakuja. Ukweli daima umekuwa ukipendwa na small minority, kundi dogo la watu. Yesu akisema ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba. Ingieni kwa kupitia msimamo wa kweli, hata kama ni kundi dogo wanaosimamia, kuliko kuingia katika geti kubwa la kila kitu kukubali, kila kitu kukubali, kila kitu it's okay, it's okay. You are heading to perdition, kwenda kwenye upotevu. Wakiwa wamesadikishwa wajibu wao, wanaokubali msalaba kwa hiari pamoja na Mtume Paulo huhesabu kwamba maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Pamoja na mzee mmoja akihesabu kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri. Usisubiri ukweli upendwe na watu wengi. GC Session ni maelfu ya wangapi walioshuhudia kikao hiki? Ni maelfu ya wangapi? Lakini imagine ni wangapi ambao hawajakubaliana na mashauri ya Ted Wilson na Erton Köhler. Unaona ni president lakini anavaa pete. Ibada ya miungu. Kama president anakubaliana na tamaduni za kipagani za kuvaa pete, hivi hawa wengine watafanya nini? Huyu ni president anavaa pete, President of General Conference. Vichaka vitatafutwa. Oh, tamaduni za kidunia hazipaswi kuwa juu ya tamaduni ya Biblia. Lakini kwa yule atakayetafuta kichaka akitafute. Lakini kuvaa pete ni upagani na ni ibada ya miungu ya kishetani. Ondoeni miungu migeni.
Lakini wakati akiendelea kujitambulisha mwishoni kabisa, nini alikizungumza Erton Köhler? Alisema, nitakuwa wazi kusikiliza, na akaja kusema kazi yangu ni kujenga madaraja, sio ukuta. Kazi yangu ni kujenga madaraja, sio ukuta. Huyo ni Erton Köhler. Na the same statement tunaiona kwenye BBC Vatican News. Pope Leo the 14, mjenzi wa madaraja. Nini anakimaanisha hiki? My friend, we have to wake up. Huyu ni mjenzi wa madaraja, unifying, kuunganisha pale ambapo kuvunja ukuta wa utengano. Lakini tumeambiwa the great controversy, nukuu yetu ya mwisho, kama umoja utaletwa kwa kukubaliana na uasi, hebu kuwe na utengano hata kwa vita. Kwa maana huku ukurasa wa 36, The Great Controversy, page 45. Let be hebu kuwe na utengano hata kwa vita. Lakini Erton Köhler anasema kazi yangu ni kujenga madaraja. The same statement of Pope Leo the 14. Pope Leo the 14, mjenzi wa madaraja. Erton Köhler, mjenzi wa madaraja. Bwana anatamani tufanye nini? Bwana anataka tufanye nini? Bwana anataka tufanye nini? Mika 6 mstari wa 8 anasema, ee mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Hicho ndicho Mungu anachokitaka, kufanya kama Mungu atakavyo. Rehema ambayo Mungu ametupatia tuipende kwa kuutumia muda huu kupatanisha maisha yetu kwa mfano wa kielelezo cha mbinguni. Hebu sura ya Yesu iakisiwe ndani yetu, mithili ya nuru, maisha yetu yabadilike, familia zetu zibadilike. Hebu kila maisha ya Mkristo yawe kielelezo sahihi cha maisha ya Kristo katika ulimwengu huu. Twende kwa unyenyekevu mbele za Mungu wetu. Mwisho u karibu. Kama tunasubiri ishara nyingine, huenda hazitatokea zingine. Wale wanaofurahia kudhihaki tu, kudhihaki everything, kudhihaki, lakini muda unaisha. Tumia muda wako vizuri, tumia sauti yako vizuri, tumia kalamu yako vizuri, tumia fedha zako vizuri. Sio wakati wa kutumia pesa kwa ajili ya kuridhisha tamaa. Sio wakati wa kupeleka pesa mahali ambapo hazitaenda kutumika kwa ajili ya kazi ya Bwana. You will be accountable. Utawajibika kama wakili dhalimu asiye mwaminifu. Peleka mali zako, pesa zako mahali ambapo unajua itafanya kazi ya kuwatoa watu kwenye giza. Lakini kama ni kwenda kununua ng'ombe mbili, ng'ombe tatu za makambi, Bwana atutie nguvu. Nipende kuwashukuru wale ambao tumekuwa pamoja. Wakati ambao tunapaswa kuimba, Uwe ni wimbo wetu kila siku. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Ikiwa Yesu alijitoa nafsi yake kwa ajili yangu, mimi nitoe nini kwa ajili yake? Katika mwandishi mmoja wa wimbo akiandika, nilikupa wewe damu ya moyoni ili uokolewe, uinuke kutoka ufuni. Nimekunyima nini wewe? Nimekunyima nini wewe? Wewe umelipa nini? Nimekuletea huku duniani, nimekuletea wokovu huku duniani, upendo na wokovu watoka mbinguni. Nimekunyima nini wewe? Wewe umenipa nini? Lakini atakuja kusema nipe miaka yako. Give me your time. Nipe miaka yako upate inuka. Nipe miaka yako. Bwana anatamani vyote tumpatie yeye: muda, mwili, nafsi, mali na kila kitu. Na pasipo kujitoa hivyo kikamilifu, kila kitu kuongozwa na yeye, hatutaokolewa. Ni wakati wa kuamka, ni wakati ambao kila mmoja tunapaswa kumlilia Mungu, kumwambia Bwana, unataka nifanye nini? Hatari za siku za mwisho ziko mbele yetu, na katika wakati huu kila mmoja tumeambiwa kwenye Writings, hakuna kingine isipokuwa ni kuvaa silaha zote za Mungu. Kuvaa silaha zote za Mungu. Kubali kuitwa jina baya, kubali kutukanwa, kubali yoyote ile, ikiwa ni kwa ajili ya Kristo. Usikubali sifa za kusifiwa kwa ajili ya kutenda matendo maovu. Usikubali sifa za namna hiyo. Sio wakati wa kukubali tu. It is time to wake up. Subiri kuamka wakati ambapo tamko litakuwa limeshatolewa, it is done, imekwisha. Ndio nashtuka. Wengi wanashtuka muda huo. Niliweka akiba milioni 800 benki, nitazifanyia nini? Don't wait at that time. Ni wakati wa kumlilia Mungu, umenipa mali, nifundishe namna ya kuzitumia, wapi kwa kuzitumia. Tunapoenda kufunga, niwakaribishe tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, Baba mtakatifu, Baba uketie juu mbinguni, tunasema asante kwa neema yako, asante kwa upendo wako wa pekee. Umetupatia nuru ya thamani katika wakati huu. Umezungumza nasi kwa namna ya pekee sana. Tunajikabidhi mikononi mwako. Tunatambua watoto wako, viongozi wa kanisa. Tunajua tunaamini hawajafungiwa rehema yao kwa sababu bado wanaishi. Pamoja na kwamba tunajua wako ambao wanafungiwa rehema wakiwa wanaishi, lakini tunaamini kwamba hawa bado una nafasi unaweza ukawapatia. Wawezeshe waweze kutubu, Baba yetu. Wasaidie wale ambao wanaendelea kucheza cheza katika viwanja vya shetani, wasaidie kufanya maamuzi kabla hawajachelewa. Maamuzi ya kuamua nisimame upande wa Bwana, Nisimame upande wa Mfalme Emanueli ama nisimame upande wa mfalme wa giza? Ni wakati wa kufanya maamuzi. Tusaidie kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Tufundishe namna ya kutumia muda wetu. Tufundishe namna ya kutumia mali zetu. Tufundishe namna ya kutumia fedha zetu, ili yote tukayatende kwa utukufu wa jina lako. Neema yako yatosha. Asante kwa sababu utatupatia nafasi nyingine. Kuna wale ambao wanatamani kushinda mazoea mabaya ya ulevi, mazoea mabaya ya uasherati na wivi na uzinzi. Wanatamani kushinda mazoea mabaya ya uvutaji wa bangi na sigara. Bwana, wewe unaweza kutupatia ushindi wa hayo yote. Kila mtoto wako anayelia kwa ajili ya kupata ushindi na uzoefu wa kutembea na wewe, tunakuhitaji leo, tupatie uzoefu huu wa pekee. Tupatie ushindi dhidi ya kila majaribu na kila dhambi. Tupatie uzoefu wa kuzungumza na wewe. Tupatie imani iliyo hai, imani itakayong'aa katikati ya tufani. Ni tumaini letu umesikia maombi yetu na umeyajibu. Kupitia jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo tunaomba tukishukuru. Amen.
Mtazame Yesu, hana hatia, uhai wake akatoa, dhambi zangu nazo laana alichukua, kanisafi. Amenificha, amenisafi, maisha kamili nimepata. Yote ya kale yamepita, amenificha, kanisafi. Kwa sababu ya dhambi zangu aliumia msalabani, sheria yani hukumu. Yesu nivike haki yako. Amenificha, amenisafi, maisha kamili nimepata. Yote ya kale yamepita, amenificha, kanisafi. Ninakubali vazi lako, haki yako unayonipa. Ninakubali kuvua yangu, nafurahia kuishi nawe. Amenificha, amenisafi, maisha kamili nimepata. Yote ya kale yamepita, amenificha, kanisafi. Upatanisho nimeupata kwa kufa kwake msalabani, nimetakaswa kwa neno lake, tabadilishwa arudipo. Amenificha, amenisafi, maisha kamili nimepata. Yote ya kale yamepita, amenificha, kanisafi.